Na hasa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya na bonde la Ufa. Hii ni kulingana na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. Hivyo Kenya haina mpango wowote wa kununua mahindi kutoka ugaibuni ili kufidia uhaba ulioko nchini. Suala hili linatokea huku utata wa malipo kwa wakulima wa mahindi ukiendelea kubaki bila suluhu la kudumu.
Takriban magunia milioni 2 ya mahindi yalitarajiwa kununuliwa kutoka nchi nyingine hapo Juni baada ya waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kutangaza kuwa kulikuwa na uhaba wa zaidi ya magunia milioni 4.3 ya mahindi. Suala hili lilizua utata mkubwa baina ya serikali na wakulima kufuatia uhaba wa soko kwa wakulima wa Kenya, jambo ambalo limetatuliwa baada ya waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa kutangaza kuwa mahindi hayatanunuliwa nje ya nchi.
The harvesting starting in certain parts of the country, it was resolved by a cabinet that this year we will not be importing maize from Mexico or outside the country. Because if we were to import, actually this maize would be arriving at the same time as the harvest, which is just starting.
Akihutubia bodi ya mamlaka ya kitaifa ya kukabili ukame, Waziri Wamalwa alikiri kuwa ukame katika maeneo kame nchini umeathiri zaidi ya Wakenya milioni 1 na mifugo pia.
That would set aside sufficient funds to ensure that there is sufficient food in the country, right from July all the way to December. It's part together with the counties, so that we also look at livestock, because where drought is biting today, actually livestock is now being affected.
Kufuatia ripoti ya muungano wa watoto wa Umoja wa Mataifa, uhaba wa mvua mwisho wa mwaka wa 2018 na miezi ya Machi na Mei imechangia misimu mingi ya ukame nchini Kenya, na uhaba wa maji umeongezeka na zaidi ya asilimia 40 ya Wakenya na wanyama katika maeneo haya wanategemea maji ya mabwawa. Christine Kamau, KUTV.